NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kirusi ambacho kinasababisha hepatitis B, yani homa ya ini, ambayo kirusi hiki kinaweza kuzuiliwa kwa kupatiwa chanjo. Chanjo hii ni salama, haina shida yoyote, imefanyiwa utafiti na shirika la viwango duniani, usalama wa chanjo, na anaweza kupatiwa mtu mzima yoyote, wale ambao hawajapata fursa ya chanjo mara baada ya kupima. Na chanjo hizi ziko tatu. Chanjo ya kwanza wataipata leo mara baada ya kupima kuonekana kwamba hakuna maambukizi. Chanjo ya pili wataipata mwezi kutoka leo, na ya tatu tutamalizia miezi 6 kutoka siku ya leo. Na chanjo hii haina shida kwa mama mjamzito, mama anayenyonyesha, rika lolote ambalo halijapatiwa huduma hii ya chanjo, basi wanaweza kupata chanjo hii. Kama nilivyotangulia kusema kwamba homa ya ini ya hepatitis B ni homa inayosababishwa na kirusi cha hepatitis B. Hiki kirusi kinatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya mgusano wa majimaji ama damu yenye maambukizi ya mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ama kifaa chenye hayo maambukizi kutoka sehemu moja kwenda kwa mwili wa mtu anayepokea haya maambukizi, kama kutoka kuna michubuko midogo midogo ama ile mikubwa. Homa hii kwa awali inakuwa haina dalili, na ndio maana tunasema tuchunguze. Kwa hiyo dalili zinapotokea, maana yake kuna uwezekano kwamba tayari kile kirusi ama vile virusi vya hepatitis B vimeshafanya mabadiliko kwenye ini. Hapa mteja anakuwa hawezi kunufaika na chanjo. Kwa hiyo tunasema ni hatari kwa sababu kirusi hichi kinaweza kupelekea mteja kupata saratani ya ini. Ukifika taasisi ya saratani ya Ocean Road, chanjo hii inapatikana, na taasisi ya saratani ya Ocean Road imejikita kama mbobezi wa mambo ya saratani kuweza kuzuia saratani ya ini kwa kuweza kutoa chanjo hii. Kwa hiyo huduma hii iko pale hospitali, ufika pale tu utaweza kupatiwa huduma hizi bila shida yoyote.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.